Sema.
Mimi ni mwanamke nisiye na mume.
Nakuona na matiti wewe mwanamke, jieleze.
Nakwambia hivi, kuna mume ninamtaka mahali, lakini naomba unisaidie, maana siwezi kumchukua hivi hivi. Mke wake nitamleta hapa, yeye ana wake wawili. Sasa ninapoleta mke wa kwanza, ukinipatia ile dawa, usinipe dawa ya kuwa akaishi na mume wake, nipatie dawa ya kuwatenganisha. Mimi nitamsindikiza yule mama na nikifika njiani nitawaachanisha. Ni sawa?
Mama, hiyo kazi ndogo kwangu.
Ni pesa ngapi?
Nataka tu 2000. Hiyo ni kazi ndogo kwangu. Mume unataka wewe.
Huyo mume namtaka mimi.
Anakaa mtaa gani huyo mama?
Lakini sikiza nikwambie mganga, si kwamba yule mume namtaka awe wangu, nataka nikule ile pesa yake, maana nimesikia
Natua, natua. Natua, natua.
anatoa rega goti kwa mbele.
Ah.
Nakwambia hivi basi, sikiza wewe mganga, hebu nisikize, wacha kuwa na kipereto, nisikize mimi ndo nimekuja kwako, si nitakulipa?
Ara. Unatukana. Nitakulipa.
Basi itabidi unisikize.
Wacha kuwa na kipereto.
Unatukana.
Sikiza hivi, yule mume si kwamba namtaka awe wangu, nataka kukula ile pesa yake. Pesa yake ikiisha, wewe ndo utakuwa mume wangu. Inakubalika? Ni sawa basi, asante. Wacha nikamlete huyo mwanamke.
Kazi ndogo kwangu.
Jitayarishe na hiyo dawa, ile dawa kali kabisa.
Shi. Wewe unataka dawa mume awe kwako mle pesa. Kazi ndogo kwangu mama.
Nataka nimle pesa yule mume, alee watoto wangu mpaka wakuwe wakubwa.
Mke anataka si mke anakaa upande gani? Mke anakaa upande gani?
Anakaa mashariki.
Mashariki. Kaskazini mashariki mwa kusini mwa kaskazini mwa inda kusini. Mama, kila kitu tayari.
Iko sawa?
Wewe ukiwa siku wewe njoo naye.
Ni sawa. Basi usije ukapita pita hiyo dawa.
Hakuna wasiwasi mama.
Sawa. Haya, naenda mganga.
Ah, safari njema.
Baki salama. Hodi hapa. Hodi mama.
Karibu karibu.
Habari yako?
Mziwezi.
Kwa nini? Umepata zile pesa zenye nilikwambia?
Pesa zimejaa mwenyewe nishamtapeli tapeli.
Na sasa naomba nikuulize. Wakati ninapokupeleka kwa mganga, ukifaulu utanilipa?
Shida tosi, maswali ni mengi, nina shida. Twende kwa mganga ama ukatoka kwenye nyumba yako.
Okay, haya sawa. Beba pesa zako basi twende.
Nishabeba kitambo, jua ziko wapi?
Haya, twende zetu, usiwe na hasira.
Twende, twende.
Hodi. Hodi mwanamati.
Karibu karibu.
Habari yako tena?
Nzuri sana.
Naomba tumuone mganga. Hodi mganga.
Karibu.
Shikamoo.
Mara sekunde.
Mganga nakwambia hivi, yule mama ndiye huyu.
Huyu, hebu na
Tengenezee dawa kali kabisa aende akaishi na mume wake kwa amani.
wacha uoga mama, usiogope. Karibu. Karibu.
Karibu mama, keti hapo kwa kiti.
Karibu, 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 karibu.
Usiogope, usiogope mama.
Usiogope mama, karibu.
Hapa ndio kuna msaada wako.
Utasaidika mama, usiogope. Karibu mama, karibu mama, usiogope. Huyu ndio alisema keti mama.
Keti tu, keti. Huyu ndo anaishi mashariki.
Je, mashariki, mashariki. Huko mashariki.
Ndio.
Unaishi mashariki mama? Karibu mama.
Hata usimuulize maswali mengi, amechanganyikiwa, mume anampa shida kweli. Tengenezee dawa ile dawa mashuhuri.
Basi ndogo mama kwangu. Sasa umefika kwa mtaalamu, kila kitu kitakuwa sawa. Mama, kila kitu tayari. Wacha nikupatie dawa.
Lete dawa nimbebe mimi.
Sasa mwambie hivi, sababu anakaa kama amekorogeka. Mwambie hii dawa akaeke kwa maji ya mume wake, akawa kazini dawa hiyo dawa yake humo ndani, kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, ni sawa. Sawa kabisa. Mama, twende. Haya, kwa heri mganga.
Haya.
Mambo yakiwa mazuri, nitakuletea wateja sana.
Sawa.
Haya.
Haya. Wewe.
Vipi?
Wewe.
Hey.
Wewe.
Hey.
Wewe.
Hivyo ndio wanavyoroga.
Sasa mpaka mtu akushutie.
Sima hiyo, maana hiyo ndio dawa inafanya kazi.
Jesus.
Kwa vitu vyenye havifai. Yaani huyu mume ananipa kicheko mimi nakwambia utamganga ikifanya ni ukimkamata.
Wako lazima atarudi.
Atarudi.
Sasa hebu nisikize. Mimi ni single mother. Wewe nenda nyumbani kwako, mimi naenda nikabangaize nitafutie watoto wangu chakula.
Saa zingine nawaogopa pia rafiki.
Usiniogope.
Naona ile jicho lako vile angalia mwango kuja pale kwangu pia nako linapazidisha.
Hata usiwe na shaka na mimi.
Basi
Haya, kwa heri, kwa heri.
Hey, hello.
Sasa mimi sina haja na kuwa Samsoni amrudie yule mwanamke. Hii dawa naimpiga pusa moja, huyo mume lazima atakuwa mume wangu. Atalea watoto wangu na pesa zake zikiisha na mfukuza.
Yawezekana. Hapa ipo.
Hey, hello. Vipi, mbona naanza kukosa kuelewa tena?
Shakosana na utayari.
Mimi nimezoea nikija hapa mambo anikaribisha nini, anipiga maagi nasikia fresh, lakini sasa hii mambo zia mpeleka maji ya kuoga sijisikii poa.
Wewe mwanaume suruali kwanza umeingia na lipi hapa kwa hii nyumba?
Na mimi sijakwambia kama mwanaume ni rinda, mwanaume siku zote ni suruali.
Na hivi umeleta
Makofi makubwa.
Angalia wewe. Usifanye tukasumbuana, sawa?
Nakwambia nimechoka na kula sukuma kila siku.
Sasa wewe ngoja, wataka nyama, wewe pesa uje vile atafutwa.
Kazi yako unakoroga na kile kinyanya umeoa.
Wewe nikuulize, wataka nyama, mbona hutaki kwenda itafuta nyama?
Naona sasa hivi nitakushadera nivae suruali niende
Wewe utakula sukuma utashukuru ama utasema mambo ya sukuma kila siku? Wewe kama unataka nyama, toka mwenyewe basi ukatafute.
Nimechoka. Naona nitakuwa mume mwenzako.
Uangalie vile. Kwenda usiniongeleshe na kupiga mbao sasa hivi usilete ushoga, sikia. Kwenda mwanzo, shauri yako sura mbaya.
Nenda pia wewe, nini mbaya wewe?
Angalia, kwenda.
Haya.
Sura yako mbaya.
Nenda huko kwa malaya wako.
Sawa, naenda. Baki na pia baki peke yake na kitumbo.
Acha mimi niende nikatembee tembee, nione kama nitabangaiza nipate kitu cha kupatia watoto wangu. Habari yako? Mambo.
Patana na kandumakwiri.
Habari za madei?
Wanionaje mwenyewe?
Niambie shoga yangu, unaendeleaje?
Sitakwambia, jibu unalo.
Aki, kwani nakuuliza siku hizi unaishi vipi wewe? Hebu nipe siri. Hey, wena.
Acha nikwambie. Kwambia nilipata kijana yaitwa Samuel.
Wacha.
Yaani akienda akirudi mfuko hujaa tele. Ha, yanijali kuanzia chini mpaka juu.
Basi sikiza nikwambie.
Wanionaje mwenyewe, si lazima nikwambie.
Si unajua mimi ni kiruka njia. Na si unajua mimi ni single mother. Na mimi ni beautiful na ni handsome.
Hujapata bado.
Nikimkamata mume wa mtu.
Aya.
Beautiful.
Hebu sikiza.
Angalia shape hii si ya kabati.
Sikiza shoga yangu.
Ukiangalia
Shepu si ya kabati eh?
Hebu nisikize.
ukiangalia kila mahali uko
Kuna shepu za kabati.
Ni sawa, nimekuelewa.
sawa. Hii ni shape ambayo mtu akamata na kamata shoga.
Nimekuelewa, basi nakwambia hivi.
Leo mwenyewe kwa taarifa yako uache kuhangaika, ukipata upate.
Lakini natambua ya kwamba wewe una mume kweli, lakini pia wewe ni kiruka njia.
Acha nikwambie sasa, kama
Tena nimesikia wewe ni mbea wa mtaa huu wote.
tuli
Kwa hivyo lazima wewe uwe rafiki yangu.
umbea wanisaidia.
Kivipi? Hebu nielezee.
Kumbuka nilienda kaona kanisa kule ti pasta mwingine alisaidiwa na pasta mwenzake alipokuwa mdogo.
Haki.
Alivyojiona tayari amepanda anajua kila kitu.
Ha.
Si akatoroka.
Nipe habari basi.
Akaenda akatafuta madhabahu akafungua, sasa amemshinda.
Wacha.
Ndio nakwambia mimi nafaidika. Maana nilimwambia kama atakao mshirika ndio niganye pesa za sadaka.
Haya, sikiza basi nami nikupatie mapya.
Nipashe.
Hebu sikiza, mimi ni single mother, lakini nikimkamata mume wa mtu lazima sahau ndoa yake.
Sasa utamkamata lipi lenye simfanyie Samu wangu?
Unamfanyia nini?
Kila kitu si shape ya kabati, ni shape origi, si ya
Basi hayo mambo yako hata siyataki. Kwenda zako huko.
Utajipanga kwa sababu ya kuranga bibi wewe.
Sawa kabisa, pigia makofi jamani. Chama. Usimeze mate eh? Meza kufuli. Ona Gideon amecheka. Fanyeni haraka jamani, time zimeenda. Tunasubiria nyinyi. Si unaona hata tuwakatizia haraka.
Odi. Habari zenu? Mume wako yuko wapi?
Ameondoka.
Unajua muda ni mchache sana. Naomba nikuulize, ile 3,500 ulikwishapata?
Nishapata swali.
Basi twende zetu kwa mganga kule kwa babu.
Oh, haya
Unampenda mume wako?
sana kabisa.
Basi
Wewe, hebu pisheni hapo, pisheni hapo, pisheni hapo.
Na utaishi naye kwa amani. Na nakwambia ni lazima utanituza kwa sababu utaishi maisha mazuri sana na utafurahia ndoa yako.
Sawa Swaiba, nakuaminia siku hizi.
Basi tuanze safari, twende zetu.
Haya, twende. Kwa hivyo Swaiba, umesema nitafanikiwa huko.
Utafanikiwa na utaishi vizuri sana.
Nitamkanyaga yule mwanaume.
Hodi mwanamaji, habari yako? Naomba kuongea na mganga tafadhali. Hodi mganga. Shikamoo.
Mara sekunde.
Habari yako?
Nzuri.
We mganga, nimekuletea mteja mwingine.
Eh. Eh.
Sasa kama kawaida, mtengenezee ile dawa.
Ala. Eh. Eh. Yuko wapi?
Yuko.
Mwambie ingie ndani.
Ingia mama.
Ingia ndani. Karibuni, karibuni, karibuni. Ana shida gani?
Anataka kurudiana na mume wake.
Ah, ashacho. Habari yako?
Nzuri sana.
Nieleze.
Na tatizo mganga, ninataka mume wangu sasa ametoka, kuna wiki 2 hajarudi. Nampenda sana, nataka nimfinyange yule mwanaume awe chapati kwangu.
Wataka we chapati. Yaani chapati na ukimla. Na akiwa chapati utaila.
Nitakula.
Utamla. Kwa hiyo nataka kutengenezea chapati ule mme.
Ah, uje kwangu
Unataka chapati kutengenezea chapati?
kabisa, nataka awe chapati kwangu, akikuja yanifulia, yanipikia, yanibembeleza bedi ani.
Twende kwa wakati, timu zimeenda.
Kazi ndogo, kila kitu kwangu. Fanya hivi mama. Twende.
Sasa dawa, muda umeenda.
Karibu, shika hii dawa. Akija kwa ile bagi kazini, weke hapo ndani.
Lete dawa nimbebe.
Sawa mama.
Mume wake anaitwa Samson.
Samson, Samson Gorilla, Samson nani?
Twende zetu mama. Mama. Mama.
Kwa Samson.
Naomba uende zako
Samson.
kwa ajili ya watoto wangu. Unajua mimi single mother. Na sasa ni lazima niende nikahangaike ndo watoto wangu wale.
Jamani, lakini huko kwa mganga kumenishtua. Hayo mambo nimeona sijayaona.
Hiyo ndio desturi ya waganga.
Jamani, haya kama nitafanikiwa nitakubaliana, sasa nifanyeje?
Sawa, nenda zako, muda umeisha bwana. Hakika ni lazima huyo mume awe wangu. Wacha huyu sasa nimpige fursa nyingine.
Baby, nataka nipeleke out.
Sasa wanaje hizo pesa za out tukaenda kumtolea Mwenyezi Mungu.
Ah, mimi nataka unipeleke.
Sasa pesa tutatumia pesa nyingi sana. Ni heri ni tuende tu siku nyingine.
Habari yako shoga yangu? Shoga yangu, habari yako?
Una nini? Na ukiona mtu asimama na mpenzi wake lazima umdare. Mbona uko hivyo shogangu?
Mpenzi wako huyu kwani?
Ndo mume wangu.
Basi wacha nikwambie, huyu nishapita naye kitambo.
Kwani umuone mwenyewe alivyojaza?
Mambo yake nishamaliza. Kuisha wewe.
Umuone mwenyewe anamenya pesa si kama wewe.
Pita naye kitambo kwia.
Makofi mazuri. Makofi tena. William. Haya, twende, fupisha, fupisha. Fupisha.
Habari zenu hapa? Hapa ni kanisani. Hapa ni kanisani.
Ndio.
Basi nawauliza hivi, nyinyi ni watu wa Mungu ama nyinyi ni watu wa shetani? Kama nyinyi ni watu wa shetani, basi muwe wenzangu.
Sisi ni watu.
Watu wa Mungu.
Tunakatakata jamani.
Sisi ni watu.
Hebu sikizeni.
Kuna watu wanaenda mbali sana.
Sema.
Hebu nisikizeni.
Sema mama.
Nyinyi acheni kunitatiza na huo moto wenu mnaonitumia kila siku.
Sema yote.
Mimi ni single mother na mimi nalisha watoto wangu na mimi nikiruka njia. Msinitatize, ngojeni nikatafute kikosi. Huo moto wenu leo ninaumaliza.
Sema yote. Shindwe pepo shindwe.
Shindwe. Kwenda kabisa.
Habari yako dada?
Shindwe pepo.
Poa shogangu.
Mama katika
Hebu sikiza nikwambie.
Waniambia nini Swahili?
kemea kila pepo katika jina.
Nakwambia maana moto kule umewaka kule Jerusalem.
Moto wa nini tena?
Kuna moto si mchezo, nakwambia kuna fukuzwa ili tusiwanase wale waume wao.
Katika kila
Ah, fanya hivi.
Kwa hivyo tuungane dawa zako na dawa zangu zifanye kazi.
Turudi kwa mganga.
Usiku wa
Katika jina la Yesu.
Odi.
Amen. Katika jina.
Odi huku.
Haraka haraka mganga.
Karibuni.
Mganga, tunahitaji dawa. Wale waombezi wametushinda akili. Wanatutatiza hata siku hizi. Wale waume wa watu hawanisaidii.
Basi Ya dawa kuwa kanisa madawa kuwa ni.
Ile dawa kali. Manake hata bado hajakuja.
Akatoka mbele hivi mama.
Inaonekana yale maombi yao ndio amemfanya Samson afiki kwangu.
Sikiza dada, ile dada nilikupatia sio kwa sababu ya Samson, napata sababu yangu mimi. Unanielewa? Pia mimi nako shajaza. Nako
Nishakuelewa.
unasemaje?
Nishakuelewa. Basi hivi ni fainali, nipatie dawa ya kutosha.
Alafu lakini mimi
Nataka niende zangu kisha nirudi. Ndio hivyo. Ule ni pesa tu.
kweli
Mwenye chombo ni wewe.
kazi ndogo kwangu. Hiyo kanisa inaitwaje?
Hiyo kanisa inaitwa JERUSALEM FIRE Church.
Fire Church, Fire Altar. Kazi ndogo mwanangu, tutume msimu huko Jerusalem Fire. Cheze nyingi. Sawa.
Twaenda zetu sisi. Sawa.
Sasa shogangu, tunaenda kwa maji ama tunawalipua moja kwa moja?
Tunapuliza hapa hapa barabarani.
Au sio? Basi fanya.
Manake kule nimesikia kuna mwombezi mmoja anaitwa Monica, kuna mtu mwingine hapo hata sijui, nimemwona anajifanya, anajisikia kama nimesikia naye anaitwa Pastor Mary.
Kazi ndogo, mimi namwamini mganga. Weka na amani, mimi mganga namwamini kushinda vitu vyote shogangu. Wewe hujaenda.
Basi
Najua wewe mara yako ya kwanza, wewe tupulize alafu tuone.
haya, tupulize basi.
Mnakatakata tafadhali.
Karibu mume wangu.
Nimekaribia.
Karibu, karibu, karibu.
Eh,
Habari yako?
nzuri.
Nimekumisi siku nyingi, nimetamani sana uwe mume wangu na nafurahia kama leo umeingia kwa nyumba yangu.
Ah, pia mimi natamani hivyo kwa sababu hata wengine mimi nikawa nikorogana nao sielewi issue zao.
Karibu basi ukae.
Nashukuru.
Naomba nikwambie jambo moja. Hebu nisikize kwa makini.
Ongea. Nakusikia.
Umenipenda kweli?
Mimi nakupenda hata zaidi unavyonipenda wewe.
Wale wanawake wengine umewafutilia mbali.
Wale tena nimewakanyaga kwenye visigino. Ah. Ah, sana.
Nipe pesa nikanunue mboga.
Nakupe pesa. Leo jambo dogo sana kwangu.
Sawa, nipe. Nimesikia wewe unafanya kazi Kenya Ferry.
Usijali. Hata hapo Kenya Ferry, mimi pesa hii usijali. Wataka pesa ngapi?
Oh. Hivi sikiza nikwambie.
Ah.
Mimi ni single mother na watoto wanne. Wewe unataka nikuzalie wangapi?
Mimi hata zalia 10 pia sawa.
Utaweza kuwalea?
Haya, malizeni tu. Sababu time zimeenda, nilikuwa nawapatia muda.
Sasa kama nafanya kazi Kenya Ferry nitashinda kulea watoto 10 kweli? Hata ni kidogo.
Sawa, basi nipe wakati umeenda, ni usiku saa hii.
Sawa. Ino ni 2000. Utatumia hiyo.
Asante.
Sawa, nashukuru kwa kunikaribisha.
Ashanipatia hizo pesa, yeye anafikiria kuwa mimi nampenda yeye. Simpendi, napenda hizo pesa zake tu. Nikishakula hizo pesa zake zikiisha, nguo zake nitamtilia kwa paper bag na nimtupilie mbali.
Hivyo ndivyo waume mnafanywa. Pendeni ndogo ndogo tu. Unadogorwa. Hilo ni funzo ujue. Hiyo ni acting hiyo. Wewe usisikie tu. Unaona umeshikwa kwa kawaida. Siku utakapokuja jua ndio utalia.
Amen. Asante. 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 Asante.